Sijaacha hela kula basi ndo mshindwe kula au maneno yatoke. Hapana, kitu hicho ambacho hakiwezekani. Kwa sababu kitu cha kwanza ujue mimi ninachokifanya kama mwanaume, ili mambo yasiwe mengi, ina maana wewe mwanamke, ili nyumbani ule vizuri, uishi vizuri, mimi inabidi nikutafutie kimtaji ambacho wewe utakula nyumbani na watoto vizuri, imradi muishi vizuri, na mpaka nakufungulia ule mtaji, ina maana kabisa nakaa chini nawe nakuelekeza kwamba bwana, mke wangu, sikiliza, mimi maisha yangu ya mziki show mwezi mpaka miezi, au sio bwana? Cha msingi mwezi huu tumepata show labda milioni 10 au labda milioni 7, milioni 6. Cha msingi mke wangu, hii milioni 3 na kufungulia hapa nyumbani kibiashara, labda kiduka, au sio bwana? Unga kila kitu ndani upo umumu, utakuwa unauza, umeona? Kwa hiyo wewe kwa siku kuchukua unga nusu au kilo moja, kwa sababu huwezi jua, kwa sababu familia labda inawezekana tukawa labda wawili, mimi wewe au na mtoto watatu, umeona? Au tukawa wanne, watoto wawili, baba na mama, umeona? Kwa hiyo baba na mama na watoto wawili hatuwezi kumaliza unga kilo moja, umeona? Kwa maana hiyo ukiwa unachukua unga ndani ya duka tofauti na kusema ile unatoa hela yako unaenda kununua. Na mimi ninapokufungulia biashara na imani kabisa na kufungulia biashara imradi nyumbani tusiumbe kwenye swala la chakula, umeona? Na kabisa ninapokufungulia biashara nakwambia kabisa kwamba mke wangu nakufungulia biashara. Katika biashara inayokufungulia hii mimi wako unanijua kwamba bwana mimi show mpaka show au amna mpaka hela Boomplay sio hela nini ingie, maana miezi hiyo. Umeona, mwezi inachukua na siku zake nini. Huwezi jua ni changamoto gani nitapitia hapa katika masuala yangu ya muziki. Umeona? Kwa sababu haya masuala ya muziki hayatabiriki. Ni kama dola tu. Leo unakuta imepanda, kesho imeshuka. Umeona? Kwa hiyo unapokufungulia biashara na imani kabisa ile biashara inatakiwa isaidie kwenye maisha yetu. Ila sasa wewe ukishaona kama ile biashara ikusaidie wewe kwenye maisha yako, ujue kabisa hatuwezi kufika. Na izidi ipungui utaziacha tu vile vitu. Kwa sababu ujue tutaachana mwisho wa picha. Sitaweza kukubali mimi niishi na wewe kwenye maisha hayo wakati mimi nimejikomboa kabisa kwamba nikutafutie biashara ili mradi iweze kusaidia familia. Afu wewe biashara unaona tena sio ya kusaidia familia, unahitaji kusaidia wewe. Umeona? Inakuwa kitu ambacho hakipo. Ila asilimia nyingi watu wengi wanaoishi maisha hayo wale ambao wanawakuta wanawake na vitu vyao. Umeona? Pale ndo pale inapohitajika wewe sasa ufanye ulazima kila siku utoe 10,000, sio 15, 20 hela kula. Umeona? Lakini kwa mtu kama mimi ninavyokuambia hivyo kwamba nimefanya mambo yangu, mwanamke nimekufungulia biashara, kiufupi huwezi ukanichanganya, yani ukasema eti nimeshindwa kuacha 10,000 ndio tuanze kununiana ndani, kitu ambacho hicho hakipo. Haizidi haipungui, labda wewe unatafuta sababu zako tu. Na kama unatafuta sababu zako ni bora useme. Mimi kwanza sipendage kuachana na mwanamke kwa ugomvi. Mimi wanawake wangu asilimia nyingi nilioachana nao tunaachana kwa amani. Na wapo wengine wanaonipigia, wapo wengine wasionipigia. Umeona? Na mimi ndo napenda iwe hivyo. Yaani tuachane kwa amani kwamba siku hata kama tukikutana tulikuwa wapenzi tusaidiane basi. Umeona? Sababu kuachana kwetu sio kwamba ndo tuwe na chuki labda tuwe kama mbogo kwamba wewe nikikukuta mimi basi ile mimi napita huko napita huko. Hapana. Kwa sababu ushakuwa mtu wangu wa karibu muda mrefu na kujua unanijua. Umeona? Ni vizuri tukasimama wote sehemu moja, bwana vipi bwana hivi na hivi bwana, da bwana nina shida na 2000 3000, kama ninayo nakusaidia. Na mimi mwenyewe vile vile naweza nikakukuta wewe siku labda sehemu labda na mimi nina shida. Umeona? Vile vile na wewe ukanisaidia. Kwa hiyo kugombana ni haija yani haileti maana yoyote ya kuachana kwa ugomvi. Tuachane tu kwa amani tu. Kama tulivyokutana, tumekutana kwa amani, tuachane kwa amani. Na naamini mimi labda katika mbeleni huko nataka labda nije kufanya kitu kimoja ambacho kitakuwa labda surprise na watu wote, naamini kwenye akili yao wakikiweka hiko itakuwa vizuri. Umeona? Yaani kwamba mwanamke nimekuoa kwa sherehe, siku ya kukuacha pia inabidi nifanye sherehe vile vile, tuachane kwa sherehe. Amini yani inabidi yani tumeoana kwa sherehe, tuachane kwa sherehe.
Yaani amani amani.
Itakuwa vizuri tu, amani kwa amani.
Na mwachane kwa kuuliziana.
Kwa kuliziana kwamba bwana mimi bwana da mimi nawe basi bwana sawa bwana, sasa kama kwa hiyo ndio hivi tumeishi hapa ndio sawa bwana. Tunaweka sherehe, watu wanaruka pale nini kama tulivyooana tu. Kwa amani tu. Unaona, tunaachana kwa amani. Ina maana naamini yani tukiachana kwa amani kwa design kama hivyo, kama tulivyooana kwa sherehe na tukiachana kwa sherehe, mimi naamini tukikutana popote tunaweza kusaidiana kwa mambo mengine.
Ya, na mwanzo ulisema kwamba katika maisha ya sasa tofauti na zamani, kwa sababu maisha ya saizi kumpata mwanamke mwenye mapenzi ya kweli ni kazi sana, kwa sababu wanawake wengi tayari wanakuwa wapo kimaslahi.
Ni mwanamke gani ambao ulimpata mpaka akakufanya mpaka wanawake wote ukawaza kwamba wanawake wote wa saizi ndio wapo hivyo? Ni mwanamke gani ambaye alikubadilisha mawazo na kukupa mawazo kwamba kila mwanamke basi ndio yupo hivyo?
Ndugu yangu yupo, umeona. Lakini sasa hivi ni mtu ambaye kaolewa, siwezi nikamuongelea sana, si unajua? Na wala siwezi nikamtaja kwa jina, umeona. Lakini yupo na imani kuna watu wengi huyu yani wanamjua, sio kama mimi kwamba naongea yupo kwamba yupo, yani kuna watu wengi tu wanamjua. Nishaishi naye miaka mingi, pika pakua, umeona, nimemsaidia mambo kibao, kanisaidia mambo kibao, umeona. Lakini mwisho wa picha ikatokea tutafanya kitu kidogo tu, umeona. Kumbe wanawake bwana, ndio maana nakwambia yani mwanamke hakutaka kuachana na wewe, ni bora muachane tu kwa amani, yani asitafute tu mizozo tu ile kwa ajili ya kuachana na mtu, hapana. Tuachane kwa amani kama tulivyokutana. Ehe bwana, mimi bwana sasa hivi bwana mimi naona mimi na wewe bwana tuachane tu, umeona. Kitu ambacho alichofanya yule mwanamke, yani kwanza sitokuja kusahau katika maisha yangu. Ndio maana nasema sihitaji kumtaja jina wala nini, umeona, ili asione kama labda ile labda nina kisasi naye. Hapana, sina kisasi naye, lakini kwamba katika maisha yangu tu nimeweka kama kumbukumbu tu katika akili yangu, yani kwamba sitokuja kuisahau, umeona. Sababu mwanamke mimi nimemsaidia mambo mengi tu mwanangu. Mimi naenda kazini mwanangu, kipindi mimi nafanya kazi kwenye daladala, conductor, unaona? Naenda kazini mimi na bahati nzuri yani sikufichi yule mwanamke mimi nilikuwa na nyota naye sana. Yaani kipindi hicho mimi nilikuwa na miliki gari karibia mbili, nasimamia gari mbili, gari tatu. Umeona? Kwa siku kila gari mimi nilikuwa nachukua 10,000 ukiachana na kufanya kazi. Umeona? Nikisema nifanye kazi yani nauli kwa siku 50,000, 60, nimekosa sana 40, 30. Umeona? Yaani hapo ndo nimekosa. Umeona? Mwanamke yule mimi nilimwamini nini na nini, nikirudi nyumbani najua kabisa huyu mke wangu tunaishi wote nini na nini, na tulikuwa na malengo yetu wenyewe tuliyoyapanga. Kwamba tuwe na malengo yetu tufikie hapa na hapa. Narudi nyumbani mimi na 30,000, nampa yeye 20, mimi nabaki na 10,000. Bwana, hii hapa 20 utafanya mambo yako, kwa sababu yuko peke yake, na bahati nzuri yeye mwenyewe alikuwa anaenda kazini. Umeona? Alikuwa anafanya kazi ya mamalishe. Umeona? Anaenda kazini, jioni ndo anarudi. Umeona? Kwa hiyo alikuwa yaani asilimia nyingi yani hela anayomwachia ni matumizi yake ni machache. Umeona? Yaani anaweza akatumia hela nyingi sana, izidi ipungue hata 5,000 aimalize kwa siku, kwa sababu kwa siku 5,000 kiufupi, yani mimi naamini kwa watu wawili mimi na yeye tunakula vizuri tu. Umeona? Lakini mwisho wa picha ilienda mpaka ikawa anamwachia hela, afu kwa kipindi ikafika ni alikuwa anakaa nyumbani, kazini haendi. Umeona? Alikuwa kidogo na matatizo kidogo ya kiafya, alikuwa anaumwa. Umeona? Akawa anamzingatia nini masuala madawa nini, ila anamwachia 10,000 hadi 7,000 elfu ngapi, anakuambia haitoshi. Yaani hapo ndo kipindi hicho ndo tushaanza sasa, hapo ninaona kabisa mwanamke kashaanza kubadilika. Si unajua? Unamwachia 10,000 yuko peke yake, anakuambia haitoshi. Unamwachia 7,000 yuko peke yake. Mimi sipo wakati huo naenda kazini, anabaki yeye nyumbani tu. Ni kitu cha asubuhi ndani, yani jiko la gesi lipo, sukari ipo, ni yeye asubuhi peke yake yupo. Umeona? Ni yeye asubuhi tu ananunua vitafuno na mchana labda kununua mboga pamoja na chakula cha mchana na jioni. Umeona? Na mboga huwezi kununua mboga mchana na jioni ukanunua mboga mara mbili huko peke yako, uongo. Yaani ni sawa tu kununua mboga ya mchana ni mboga ambayo inaleka mpaka jioni. Umeona? Kwa hiyo yani 7,000 ile yeye akaanza kuniambia wewe 7,000 ndogo haitoshi, sio nini na nini. Umeona? Wakati mimi hapa, unaona mimi nilipo hapa mpaka nimekuwa hivi. Mimi babangu alikuwa fundi rangi. Umeona? Marehemu mamangu alikuwa anaachiwa 5,000, 3,000 mpaka 6,000. Umeona? Na tupo sisi watatu pamoja na yani mjukuu wake mzee mwenyewe mmoja, kipindi hiko yupo mmoja. Kwa ujumla tulikuwa kama wanne hivi. Watoto wanne na mama mzee anaenda kazini na anarudi anatakiwa akikute chakula. Kwa hiyo hiyo 6,000 na chakula tulikuwa tunakula sisi asubuhi tunakula, mchana tunakula na jioni tunakula. Kwa 6,000 hiyo hiyo 5,000. Lakini yeye yuko peke yake anakuambia eti 7,000 haitoshi, 10,000 haitoshi. Ndio pale nilipokuja kuona kwamba kumbe anaanza kuwa na mabadiliko haya. Na ile yote mabadiliko yameanza kuja, mabadiliko baada ya kuanza kumtia kiburi zile pesa zangu mwenyewe hizo. Kama unavyosema unamwachia hela azimeki kwa ajili ya mambo fulani, malengo ya kulipa kodi sijui nini na nini hapa na pale, labda gesi imeisha, yeye akachukua gesi. Sababu muda mwingi mimi nyumbani sipo. Umeona? Kwa hiyo yeye ndo anakaa nyumbani, gesi imeisha, yeye ndo anajua, mimi sijui. Umeona? Na sio kila muda kwamba mtu unakuwa na hela, ndio maana pale unapoipata hela unamkabidhi mtu kwa ajili ya kuitunza, ili mradi siku ikitokea tatizo aitumie hela kwenye tatizo.
Na wewe mwenyewe kama unavyotujua sisi wanaume, sio mara nyingi sana wasema tunaweka hela. Wanawake ndio asilimia nyingi wanaweza kumeki hela. Umeona? Na ndio maana sisi ambao hatuna hiana huwaga tunawapa wanawake hela, kaa nayo mwenyewe, meki mwenyewe. Lakini mwisho wa picha sisi ambao sisi wanaume tusiokuwa na hiana ambao tunawapa wanawake wakae na hela, lakini kumbe mwisho wa siku tunakuja kuonekana wajinga. Umeona? Lakini sio ujinga, ni swala zuri tu ambao kwa mwanaume yoyote anayefanya hivyo, sio ujinga. Umeona? Lakini mwisho wa picha tunachukuliwa wajinga mtu baada ya kutimiza malengo yake. Umeona? Kweli baada ya kutimiza malengo yake akaanza sasa vurugu nini? Umeona? Kinachomwambia mtu hakusikilizi, umwambia ile hakusikilizi, umwambia ile hakusikilizi. Mwisho wa picha sasa unaanza kufumania message kwenye simu. Alikuwa na simu kubwa mbovu nimemtengenezea nini na nini, kaanza kumtia kiburi. Umeona? Unakutana na message WhatsApp, unakutana na message za kawaida. Umeona? Lakini mwisho wa picha mimi kama mimi, kutokana na jinsi ninavyojielewa, na mimi sijaanza maisha leo, sijaanza kutafuta leo. Mimi nilimwambia kauli moja tu. Umeona? Nilimwambia kauli moja tu kwamba bwana, kama sasa hivi unaona kama tumechokana, wewe ni bora tu uniambie, kila mtu aishi maisha yake. Umeona? Kweli siku hiyo mwenyewe kaja kaanzisha vurugu, nusu tugombane mbele ya wapangaji kibao. Unajua kaanzisha tifu nini na nini. Umeona? Wapangaji wakaja wengine, yani nilikuwa nusu nimpige, wapangaji wengine ndio wenzangu wamekuja wameachisha achisha, bwana achana naye, achana naye.
Shida ilikuwa nini hasa?
Umeona? Shida ndo kama hivyo ninavyokuambia, ni mtu anatafuta sababu tu ili mradi muachane. Sasa mwingine anatafuta sababu muachane kwa ugomvi, kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Na uwezi mimi wewe ukanipanda kichwani, na mimi pia nina hasira na moyo. Umeona? Kwa hiyo muda mwingine moyo wa uvumilivu ule unashindwa. Lazima ugomvi utokee. Umeona? Na kuna ugomvi unatokea pale endapo mimi ninapokaa sasa na kuanza kukufikiria wewe na kufikiria vitu vyangu. Umeona? Nafikiria mambo mengi sana, nafikiria nimepoteza vitu vingapi juu yako, nafikiria nimepoteza muda gani. Umeona? Ndio pale unapokuta pale mtu anakuwa na hasira. Unaona, ndio hivyo, lakini mimi niliweza kujizuia. Huwezi amini mimi nilikuwa nakaa naye lakini nilimwacha. Niliachana naye mimi, nikamwachia chumba nini kila kitu, nikarudi zangu mtaani, nikatulia zangu na maisha yangu yakaendelea mpaka sasa hivi maisha yangu yanaendelea. Ndio maana sasa hivi nasema yani sijampata bado mwanamke wa kutulia naye mpaka sasa hivi tangu hiyo yani. Na sasa hivi takriban inaweza ikapita hata miaka 5 au miaka 6 imepita.
Na vipi unampa neno gani kijana ambaye, kwa sababu kuna vijana ambao wapo wanasomesha wapenzi wao, kama mpenzi wake yuko chuo anamsomesha ili baadaye akishamalizana na chuo basi aje amuoe. Unawapa neno gani kwa wanawake hawa sasa? Je, inawezekana kufanya hivyo na wewe pia unaweza kufanya hivyo, kumsomesha mwanamke chuo ili akija kumaliza chuo aje aolewe na wewe? Je, unaamini kama kweli anaweza kuolewa na wewe?
Hiyo ipo. Siwezi kusema kwamba eti niwakatishe tamaa wenzangu kusema eti hapana usimsomeshe mwanamke, hapana. Wapo waliomsomesha mwanamke na mpaka leo bado wanaishi, na kuna wengine wapo waliosomesha mwanamke na mpaka leo hawapo tena kwenye masuala ya mahusiano. Umeona? Ukisema kufikiria kufa hutojenga. Umenielewa? Ehe, utakuwa wewe kila siku mtu wa kula bata kwa pesa zako. Lakini ujue kabisa kuna watu ambao wanakuzunguka inahitaji na wao vile vile kwamba wewe ukijenga na wao waje kupata vile vitu baadaye. Umeona? Kwa hiyo ndo kama kwenye swala hilo unaloniuliza ni kwamba uwezi ukasema uache kumsomesha mwanamke kwa sababu eti mtu fulani alimsomesha mwanamke akamtelekeza au mwanamke akamkimbia. Hapana. Umeona? Ndio maana nimekupa hiyo maana ya kwamba uwezi ukashindwa kujenga kwa sababu kufikiria kufa. Kufa kupo na utakufa. Umeona? Na kama tungesema kufa kupo, yani kwamba ukisema ufikirie kufa usijenge, ina maana hata sisi wenyewe wazazi wetu wasingejenga. Ina maana sisi sasa hivi tungekuwa tunaishi wapi? Umeona? Tusingeishi. Ina maana mimi mwenyewe natakiwa nijenge ili na wanangu nayo waje kuishi kwenye mjengo wangu mimi. Umeona? Kwa maana hiyo sio wanawake wote kwamba wote ndio wana roho hiyo. Hapana. Wapo wenye moyo ambao ukiwafanyia hilo swala unaishi nao vizuri na maisha yanaenda. Umeona? Lakini 100% ya wanawake wa sasa hivi ndugu yangu, yani 100% ni wachache sana. Yaani kwenye grupu la wanawake 60 utatoa 20 tu, 40 yote ni takataka. Umeona? Ila hao 20 ndio wanaweza kawa na moyo na hofu ya Mungu. Ila hao wengine wote hawa ni takataka. Yaani hawajui thamani ya mtu kumfanyia kitu kama hicho, kwa sababu gani umefanya.
Kwa sababu wao wenyewe pia wangekuwa wanajua thamani yako wewe, kwa nini umefanya kitu hiki, na imani na wao pia wasingeweza kutufanyia kile wanachohitaji kufanya. Umeona? Kwa maana hiyo ndio hivyo ndugu yangu, yani kwenye swala hilo siwezi nikawakatisha tamaa. Kama umempata mpenzi wako vizuri, mnaelewana vizuri na mmepanga malengo yenu, mimi naomba tu malengo yenu myatimize vile vile kama mlivyopanga. Msikatishe malengo yenu. Umeona? Lakini vile vile na wewe mwanaume unatakiwa uwe na akili, uangalie kabisa na mwanamke gani unaishi naye, na wewe mwanamke unaishi naye, malengo yao unayotaka kuweka, mnaweka malengo gani katika wakati gani, na mnataka mfikie kwenye sehemu gani. Kwa hiyo ndio hilo tu la msingi kuzingatia. Siwezi nikasema mtu eti nimkatishe moyo kwamba eti hapana usifanye. Hapana.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kama tulivyoweza kumsikia ndugu yetu hapa, msanii wa kizazi kipya wa Singeli, Bwana Kidaka MC. Tumeweza kuongea masuala mengi sana kuhusiana na maisha, pia maisha ya muziki, maisha ya mahusiano, maisha ya hapa na pale. Nafikiri kama kutakuwa na comment yoyote ambayo unaweza kwa comment, unaweza comment hapo chini. Kama kuna ushauri lolote, kuna jambo la kumshauri au kuna jambo la kumsupport, basi tunaweza tukamsupport ndugu yetu, kwa sababu maisha bwana ni kusapotiana. Leo ukinisupport mimi, kesho pia naye pia nitakusupport, kwa sababu level ambayo tulikuwa umenisupport pengine labda nitakuwa nishavuka kidogo kiwango fulani ambacho naweza pia nikakusaidia wewe pia. Namba ya simu nazo
Simu ninazo.
hapo naweza kuwatajia watazamaji wengine, labda kama kuna yeyote anaweza kusupport katika muziki au kama kuna yeyote ambaye anaweza kupa ushauri, labda anataka aongee na wewe kwa simu.
Namba za simu zipo, lakini namba za simu nitakupa, utawekea pale pale kwenye hiyo clip. Ina maana mtu akishaangalia hiyo clip, ina maana na namba za simu atazipata hapo hapo.
Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, tunaona tuishie hapa. Na hii ni Go Live TV, the best quality. Kazi.